Hapo nyuma kidogo katika chaneli hii basi tulijifunza jinsi ya kujua nyota zetu za kuzaliwa. Tukajifunza njia zaidi ya mbili ambazo unaweza kutumia ili kujua nyota yako. Lakini leo hii siko hapa kuzungumzia mafunzo yaliyopita. Maana endapo ulipitwa na mafunzo hayo, nitaiweka video hiyo mwisho wa somo hili. Lakini kwa sasa tung'oe nanga na kuingia katika somo letu la siku ya leo. Kujua nyota yako basi unapaswa kutumia jina lako la kwanza pamoja na jina la mamako la kwanza. Hapa anazungumzia majina ya kuzaliwa na wala sio majina ya utani. Sasa unapaswa kujumlisha herufi ya majina yenu kabla ya kugawa kwa 12. Najua kuna mtu ataniuliza ni kwa nini tutumie nambari 12 katika hesabu hii, ambapo hii inaonyesha jumla ya nyota 12 katika mfumo wa astrolojia. Mwingine atauliza tunajumlishaje herufi ya majina yetu halafu tugawe kwa 12 ambayo ni nambari. Hapa nakurudisha katika elimu ya msingi ambapo ulifunzwa mfumo wa alfabeti. Katika mfumo huu wa alfabeti basi tunazo herufi 26. Hii inamaanisha basi A ni 1, B ni 2, C ni 3, D ni 4 na kuendelea hadi Z ambayo ni nambari 26. Kwa mfano mimi hapo unaponijua jina langu naitwa Nixon Baraza. Mamangu mzazi anaitwa Beatrice Bushuru. Kumbuka hapa tumesema kwamba tunatumia jina lako la kwanza pamoja na jina la mamako la kwanza la kuzaliwa. Majina ya ukoo na majina ya kubatizwa hatuyahitaji. Kwa hiyo nitaanza kujumlisha herufi zote za jina langu la kwanza ambalo ni Nixon. Sasa katika mfumo wa alfabeti basi herufi N inasimamia nambari 14, I inasimamia nambari 9, C inaangukia nambari 3, wakati K inaangukia nambari 11. Ukiendelea kwa utaratibu huu bila kukosea, basi mwishowe utajikuta na hisabati inayofanana na hii, ambapo ni 14 jumlisha 9 jumlisha 3 jumlisha 11 jumlisha 19 jumlisha 15 jumlisha 14, utapata 84. Mamangu mzazi anaitwa Beatrice. Hapo itakuwa 2 jumlisha 5 jumlisha 1 jumlisha 20 jumlisha 18 jumlisha 9 jumlisha 3 jumlisha 5, ambapo jibu utapata 63. Kwa hivyo nilipojumlisha herufi za jina langu basi nilipata 84, na nikijumlisha herufi za jina la mamangu basi napata 63. Sasa hatua inayofuata basi ni kujumlisha 84 na 63 halafu igawe kwa nyota 12. Ili tuendelee vizuri na somo hili basi ningependa kuwa na uhakika kwamba wewe unanielewa. Sasa endapo tuko pamoja kufikia hapo, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa like kilichoko chini ya video hii. Asante. Sasa tuendelee. Ukijumlisha 84 na 63 basi utapata 147. Na ukigawanya 147 kwa 12 basi utapata 12 na itabaki 3, ambapo hiyo 3 ndiyo namba ya nyota yangu. Namba inayobaki baada ya kugawanya kwa 12, ujue hiyo ndiyo namba ya nyota yako. Baada ya hapo tunaenda kwenye orodha 12 za nyota. Yaani ikibaki moja basi ni nyota ya punda, ikibaki mbili ni nyota ya ng'ombe, ikibaki tatu ni nyota ya mapacha, ikibaki nne ni nyota ya kaa, ikibaki tano ni nyota ya simba, ikibaki sita ni nyota ya mashuke, inapobaki saba ni nyota ya mizani, ikibaki nane ni nyota ya nge, ikibaki tisa ni nyota ya mshale, ikibaki 10 basi ni nyota ya mbuzi, 11 ni nyota ya ndoo, wakati 12 ni nyota ya samaki.